Nimewahi pia kuwa mtafiti katika masuala ya rasilimali za asilia katika Taasisi ya Rasilimali za Dunia WRI yenye makao yake mjini Washington DC nchini Marekani. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi. Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, nashukuru. Asante, asante.
Kwa majina naitwa Fredrick Justin Mbwambo, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa, lakini pia ni mtiania kugombea ubunge jimbo la Same Mashariki. Kwanza nimepokea kwa mshtuko wa tumaini kubwa, lakini nimepokea kwa furaha kwa sababu ni kitu ambacho sio watu wengi walikitarajia, lakini watu wengi walikuwa wanakisubiria.
Kuna baadhi ya wanachama au inaonekana kama inaleta mpasuko. Baadhi ya wanachama wamediriki kusema kwamba ni uhaini kugombea hiyo nafasi katika moja ya kundi sogozi la WhatsApp. Wewe hili unalizungumziaje wewe kama mwanachama ambaye unaamini kwenye demokrasia?
Hao wanaosema hivyo au wanadhani kwamba ni uhaini kwa mtu yoyote kugombea nafasi yoyote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pengine labda wamesahau misingi ya kweli ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chama chetu ni cha kidemokrasia na kinaongozwa kwa misingi ya katiba ya chama ambayo inamruhusu mtu yoyote kugombea nafasi yoyote bila kujali ngazi gani. Kwa hiyo pengine labda ni kuwa na ufuasi au kuwa na ushabiki ambao unakiuka misingi ya chama.
Wewe kwa mtazamo wako, Lissu alipogombea ni kukomaa kwa demokrasia ama chama kinaenda kupasuka? Maana mpasuko tunauona kwa baadhi ya wanachama.
Mimi niseme ni kukomaa kwa demokrasia, na ndio maana tunaweza kuwa na majina makubwa mawili. Lakini pia pengine wanaofanya hivyo wanafanya kwa makusudi wakiwa na lengo la kukipasua chama na kugawanya chama. Lakini ikumbukwe makamu mwenyekiti Tundu Lissu amekuwa makamu mwenyekiti kwa kipindi cha miaka 5 akiwa chini ya mwenyekiti Freeman. Wamefanya kazi kwa pamoja na hivi karibuni tumewaona wako pamoja kwenye mshikamano mzuri. Sasa labda kuna baadhi ya watu ndani ya chama ambao wanafanya kazi hiyo ya uharibifu kwa makusudi, wakitaka kugawanya na kuvuruga na kutaka kuuaminisha umma kwamba chama chetu hakiwezi kuzingatia misingi ya kidemokrasia na kwamba ni mtu mmoja pekee anapaswa kuwa kiongozi kwa manufaa yao binafsi na sio manufaa ya chama wala manufaa ya mwenyekiti. Uzuri wa Mheshimiwa Lissu tangu mwanzo na hadi sasa amekuwa ni kiongozi ambaye ni mkweli na muwazi, na jana ameonyesha risiti za watu ambao wamechangia, watu mbalimbali wakiwemo diaspora na Watanzania wengine kwa mchango kidogo kidogo kwa ajili ya kufanikisha kupata ukumbi hapa Mlimani City. Kwa hiyo kama kuna mtu ana madai hayo, pengine labda angewasilisha huo ushahidi ili asipoteshe maana na kuweka ukweli hadharani.
Nimefurahi na nimefurahishwa na Mheshimiwa Lissu kuamua kuchukua nafasi ya kusema sasa anagombea mwenyekiti wa chama Taifa. Mosi, ni mtu sahihi. Pili, ni mtu aliyekijenga chama kwa gharama zote. Tatu, Lissu ni mtu ambaye anafaa kwa siasa tulioko kwa sasa. Siasa za nchi hii zinamhitaji mtu kama Lissu, zinamhitaji mtu ambayo ana uwezo wa kufanya siasa aina ya Lissu. Kwa hiyo nachukulia kwamba ni mtu sahihi na ni kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kugombea nafasi hiyo au kuwania kiti ambacho kimekaliwa kiutimilifu ni uhaini. We hilo unalichukuliaje au kwanza umelitafsiri vipi?
Kwa hiyo imekuwa ni uhaini kutimiza principles za kidemokrasia. Niseme labda ni haki mtu kuongea anavyotaka kuongea, anavyojisikia kuongea, sio kosa mtu kuongea vile anavyotaka, ni haki yake kuongea, lakini sio uhaini. Ni njia mojawapo ya kidemokrasia. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba ni kwa namna gani chama chetu kimekomaa kisiasa. Chama kikubwa kama CHADEMA kukaa bila kuwa na wagombea wengi kwenye nafasi moja, mosi ni aibu kwa chama chetu, lakini pili ni udhaifu kwa chama chetu, lakini tatu tutaonekana ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo Lissu kuwepo na mwenyekiti kuwepo kugombea sehemu moja kwa wakati moja inaonyesha ni kwa namna gani CHADEMA kimekuwa, lakini ni kwa namna gani CHADEMA kimekomaa kisiasa.
Binafsi nimelipokea kwa furaha sana kwa sababu kimsingi ni haki yake ya kikatiba. Kila mwanachama wa chama hichi, kama katiba ya chama inavyoongoza na miongozo yake, kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yote katika chama hichi. Kwa hiyo binafsi mimi nimepokea kwa furaha sana, na nilikuwa natamani pia kama kuna watu wengine ambao wanaona wanatosha katika kugombea nafasi hii ya wenyekiti wa chama taifa, wanakaribishwa kwa sababu milango yote iko wazi. Kwa kwangu mimi ninaona ni sahihi kabisa, na ndio maana nimeamua kutoka Arusha kufika hapa kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu.